Mnakaya TV.
Villa Jogoo pale kutua klabu ya Yanga. Yanga wenyewe hawajaweka rasmi kama wameshamchukua, lakini naona moja kati ya waandishi wa Kongo kabisa pale Uganda, Kawowo, aliweka pia katika kurasa zake za mitandao mbalimbali akithibitisha kwamba mchezaji huyo amesajiliwa miaka 3 kujiunga na timu ya Yanga. Beki wa kati
Anaitwa GIFT FRED. Yes, kutoka Jogoo Sports Club Villa.
Sports Club Villa, captain wa timu.
Nahodha.
Amekuwa pia katika timu bora ya msimu kama defender.
Yes. Yeah, na alikuwa mezani na negotiate mkataba mpya kwa sababu mkataba wake umemalizika, lakini kwa bahati mbaya kwao Villa na bahati nzuri kwa Young Africans ambao wanatajwa, inasemekana amekubali kujiunga na wananchi.
Ndio.
Yes, bali kujiunga na wananchi, mkataba wa miaka 2. Ni versatile defender kwa maana ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Ana uwezo wa kuhudumu kama center back, eneo ambalo kahudumu kwa muda mrefu, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa chini, kama kiungo mkabaji. Ni kiongozi kama ambavyo tumeona akiwa na Usinga, mkono wa kushoto hautembei. So ngoja tuone, lakini taarifa so far kwa 80% zinaeleza kwamba tayari ni mwananchi.
Hii wakati mwingine inawaumiza sana vilabu taarifa kama hivi zinavyokuwa zinavuja. Yaani kama hii ilivyotoka, unajua inaonekana kama ina ukweli asilimia kubwa, lakini sio kutoka ndani ya klabu. Wakati mwingine inakuwa haipendezi.
Yaani zinaumiza vipi? Zinaumiza vipi?
Sasa wao wanataka labda wamtambulishe wao rasmi pia, kama mfano huyu anaenda kutambulishwa leo na Simba kwenye app. Sasa huku pembeni waandishi mnapokuwa mnachokonoa chokonoa vilabu kama wanakuwa haipokei vizuri Tigana.
Shehe, usajili wa kwa mfano Declan Rice kwenda Arsenal. Tetesi ziko tangu katikati ya msimu uliopita kwamba anakwenda Arsenal.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku inabadilisha nini?
Yaani naposema zimevuja kwa mfano, sitegemei kwamba Yanga na Gift walikuwa wameanza kuzungumza juzi kama tulivyoanza sisi kuzitaja juzi. Maana yake inawezekana mazungumzo yalikuwa toka huko nyuma, hata mwezi hata wiki 3 nyuma walikuwa wanazungumza. Juzi tu ghafla tu pa sijui nani zimeanzia wapi, lakini naona ni Kawowo pia kutoka Uganda pale pap kazitoa zile za miaka 3.
Ndio maana mimi nikasema pia ni kama tuna kaushamba fulani hivi.
Ndio.
Yaani taarifa ya mchezaji fulani kutakiwa na klabu fulani, kwa nini iwe siri kama nyala? Yaani kwa nini iwe siri kama nyala? Mbona kwa wenzetu hizi transfer ziko, hizi tetesi ziko wazi tu. Yaani mchezaji fulani atakiwa na timu fulani na ni muda mrefu. Kwa mfano sasa hivi tunajua Kylian Mbappe atakiwa na Real Madrid, ni misimu miwili iliyopita. Hii story ipo.
Tika niona kama una wazo tofauti.
Yes, mimi yes, nawaza tofauti. Nitaka niungane nawe kwenye mfumo wa idara za habari za vilabu hivi inacho demand kutoka kwetu. Wana demand taarifa ziende kwenye app kwa sababu kwenye app hauingii bure. Kwa hiyo kunakuwa na circulation ya fedha katika kuingia kwenye app. Ndio maana wanataka wazitoe wao ili club inemeke, kwa sababu wakwambia bwana, taarifa hii hii hapa na hii utazikuta kwenye app. Utaangalia simu yako, unaweza kufikia app ile kwa wakati. Kuna vitu na utavifanya, utasogelea. Ndio kusudio lao kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli kwamba zinavyotangulia kuliki kwa kiwango kama hichi, wao wanakuwa sio rafiki, kwa sababu namba ya watu ambao wangethibitisha kwa kutumia app wanakuwa labda wamethibitisha kwa maana moja au nyingine. Labda la mwisho ni kwamba kwa dunia ya sasa huwezi kuzuia kitu hicho, kwa sababu kama sisi tuna marafiki Uganda, sehemu ya timu labda ya Villa, unaweza kutani kule kwenda kuuliza ukapata
Ndio.
Yaani mimi wasiwasi wangu ni kwamba why kwetu inakuwa ni hivyo.
information kabla.
Kwa mfano, nimeenda kuangalia watu ambao wamevisit ile app ya Arsenal kwenye wakati official announcement ya Kai Havertz inatangazwa, millions.
Licha huko nyuma kulikuwa kuna tetesi.
Usajili unafahamika, yani kwamba Arsenal na Kai Havertz, unajua kwa sababu issue ya usajili ni mchakato, ni process. Umeelewa? Yaani mpaka vilabu vina negotiate, mpaka wanakubaliana, kuna personal terms.
Kwa hiyo ni mchakato mrefu. Yaani inafahamika yani. Lakini bado ukienda kwenye official announcement kwenye page na app za club bado watu wanakwenda.
Sawa, tupana twende Zanzibar pale kwa Ali Rashid Pizarro, uchaguzi Zanzibar ZFF.
Karibu Mnakaya TV.